Naam, na kwenye rubaa za kimataifa ni kwa idara ya upelelezi nchini Marekani yani FBI imemtambua mwanaume aliyempiga risasi Donald Trump wakati wa mkutano wa hadhara wa kampeni kuwa Thomas Matthew Crooks. Crooks anadaiwa kufyatua risasi wakati rais huyo wa zamani wa Marekani ambaye pia ni mwaniaji urais alipokuwa akihutubia umati wa watu huko Butler, jimbo la Pennsylvania, na kusababisha kifo cha mfuasi mmoja huku wengine wawili wakijeruhiwa. Crooks aliuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la tukio huku uchunguzi ukiendelea.
Hold that chart. That chart.
Takriban saa 12 na dakika 15 za mashariki ya Marekani jioni, milio ya risasi ilisikika ghafla huko Butler, jimbo la Pennsylvania, wakati rais wa zamani wa Marekani ambaye pia sasa ni mwaniaji wa urais Donald Trump alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara. Trump alipigwa risasi kwenye sikio katika kisa kinachochunguzwa kama jaribio la mauaji. Kwa mujibu wa maafisa kutoka idara ya huduma maalum ya ulinzi, mmoja wa wafuasi waliokuwa wamehudhuria mkutano huo aliuawa kwa kupigwa risasi huku wengine wawili wakijeruhiwa. Idara ya upelelezi nchini Marekani yani FBI imemtaja kijana mwenye umri wa miaka 20 aliyompiga risasi Trump wakati wa mkutano huo kuwa Thomas Matthew Crooks. Crooks aliuawa kwa kupigwa risasi katika eneo la tukio huku uchunguzi ukianza. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa X, Trump alithibitisha kupigwa risasi iliyopenya kwenye sehemu ya juu ya sikio lake la kulia na kutoa pole kwa familia ya mfuasi aliyouawa na pia kuwatakia afueni ya haraka waliojeruhiwa. Trump alisema hakukuwa na taarifa zaidi kuhusu mshambuliaji huyo aliyouawa. Rais wa Marekani Joe Biden alisema taifa hilo linaungana kulaani tukio hilo lililokashifiwa pia na rais wa zamani Barack Obama aliosema hakuna nafasi ya vurugu katika siasa.
There's no place in America for this kind of violence. It's sick. It's sick. It's one of the reasons why we have to unite this country. We cannot allow for this to be happening. We cannot be like this. We cannot condone this.
Mkuu wa idara ya huduma ya ulinzi maalum nchini humo Anthony Guglielmi alithibitisha kwamba idara yake imetekeleza hatua thabiti za ulinzi kwa Trump wakati uchunguzi ukiendelea. Tukio hilo lilitokea siku mbili tu kabla ya kongamano la kitaifa la chama cha Republican lililopangwa kwanza huko Milwaukee, Wisconsin hapo kesho, ambapo Trump anatarajiwa kuteuliwa rasmi kuwa mwaniaji urais wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa tarehe 5 mwezi Novemba. Sarafina Robi, Darubini.